Tumeimaliza. Nchini kwetu kumekuwa na dimbwi la utekwaji. Kwa kawaida kabisa, ambaye ana jukumu la kulinda raia na mali zao ni polisi. Polisi ambao wapo chini ya waziri wa mambo ya ndani. Miaka 5 ameona, ameshuhudia mfululizo wa matukio ya utekwaji wa watu, watu kupotea, na hakuna mbunge yeyote anayesimama kuiambia serikali. Nyewe mnajua Mdude katekwa, kapotea, mpaka leo hajulikani yuko wapi, na bunge lipo kimya, wabunge wa CCM wapo kimya, serikali ipo kimya. Nyewe mnajua mpaka sasa Muhammad Kibao katekwa, kashushwa kwenye gari, mwili wake ukagundulika, ukapatikana ukiwa umemwagiwa tindikali, umechafuliwa, amefariki. Hakuna uchunguzi. Waziri wa mambo ya ndani yupo, bunge lipo, hakuna mbunge yeyote wa Chama cha Mapinduzi aliyosimama na kukaripia haya. Nyewe mnajua Soka na wenzake Frank Mlay na Mbise wamepotea, wametekwa, mpaka leo uchunguzi hakuna. IGP yupo, polisi yupo, waziri wa mambo ya ndani yupo, serikali yupo, wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 hawajawahi kuongea bungeni. Nyewe mnajua Sativa alitekwa akatupwa sijui huko Katavi, kuna mbuga ya wanyama, na akiwa amepigwa risasi. Hakuna uchunguzi wowote. Hakuna mbunge wa CCM yeyote aliongea. Waziri wa mambo ya ndani yupo, hakuna ambaye alitoka mbele waziri wa mambo ya ndani kuwajibika, hakuna. Juzi mesikia Polepole naye ametekwa, hajulikani yuko wapi. Hakuna uchunguzi wowote. Waziri wa mambo ya ndani yupo. Wabunge wa CCM miaka 5 hawazungumzi chochote kuhusu utekaji. Juzi tumekwenda kule juu kule Kasimbu, kaka mmoja anaitwa Shabani, Khalfani Shabani, na yeye alitekwa, mpaka sasa hajulikani yuko wapi, hakuna uchunguzi wowote. Mimi Desemba 1, 2024 nilitekwa Magufuli basi stendi, kituo cha basi, baada ya kushuka kule basi la Saratoga baada ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Aliyopambana akasimama, nashukuru kwa dua zenu, kwa maombi yenu, kwa kelele zenu, aliyosimama kupambana kujua ukweli na uhalisia ni Zitto Zuberi mwana wa Kabwe. Namshukuru Mungu na washukuru nyote kwa maombi yenu na dua zenu. Zitto alipambana kujua gari gani lililoniteka, na baada ya kujua wakaliweka mtandaoni, walioniteka wakajua wameshafahamika. Nilikuwa nimefungwa kitambaa, nimefungwa pingu, napigwa na kuteswa, na wananiambia tunakuua. Baada ya kujua wameshafahamika, wakakwenda kunitupa Coco Beach. IGP yupo, waziri wa mambo ya ndani yupo, serikali ipo, wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao wamelitawala bunge asilimia 98 wapo, hakuna aliongea, hakuna aliyosema. Mpaka leo hakuna uchunguzi wowote. Mnataka maisha haya kwa miaka 5 mingine? Semeni, mseme. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawawezi kuwateteeni, hawawezi kuinua sauti mbele ya serikali yao, hawawezi kuinua sauti mbele ya chama chao. Mwambiaje msikie? Mbona hata mbunge huyu anayegombea, huyu mgombea wa CCM ameshasema.